Tuimarishe uchumi, uzalendo na amani. Haya, naomba nichukue nafasi hii kwa kuwashukuru waandaji wa kongamano hili la kumbukumbu ya miaka 60 ya Mapinduzi kwa kunialika kuwa miongoni mwa watoa mada, ambapo nitazungumzia dhana nzima ya uzalendo. Miaka 60 ya Mapinduzi oye! Mada yangu itakuwa na nukta tatu. Nukta ya kwanza, nini maana ya uzalendo? Nukta ya pili nitazungumzia wapi tulipotoka, tulipo katika dhana nzima ya uzalendo kwa kugusa watu mashuhuri ndani ya bara la Afrika, ndani ya Zanzibar, ndani ya Tanzania na nje kidogo ya Tanzania. Lakini nukta yangu ya mwisho nitazungumzia sifa zipi zinakupelekea sasa wewe ulikuwemo humu ndani kufikia ule uzalendo wenyewe. Je, tujiulize sisi ni nani? Na je, sisi tumefikaje hapa tulipo? Dhana ya uzalendo ni pana sana, ila mwalimu wangu aliwahi kuniambia nianze kwa silabi hizi hapa. Ni silabi tu, lakini mtanielewa. Ta, te, ti, to, tu. Imeeleweka? Ta, tangaza nchi yako. Te, tetea nchi yako. Ti, timiza wajibu wako. To, toa ushauri. Lakini mwisho tu, tunza amani ya nchi yako. Simeeleweka? Hivyo uzalendo unatokana na hali ya mtu kujivunia nchi wake na kujitambulisha nao na kuona ufahari katika kutekeleza wajibu ipasavyo kwa imani ya kuleta maendeleo. Sasa nafungua ukurasa. Nini maana ya uzalendo? Kwa Kiingereza wanasema ni neno patriotism. Patriotism anasema ni devotion, moyo wa kujitolea. Anasema ni vigorous, nguvu ya kujitolea. Lakini anasema ni love towards one state of a country. Unakuwa na mapenzi ya dhati dhidi ya nchi yako. Na hivi vijana lazima tunalo, uwe na mapenzi dhidi ya nchi yako, taifa yako, lakini uwe na mapenzi dhidi ya viongozi wako. Mapinduzi matukufu ya Januari 12 ya mwaka 1964, huu pia ni uzalendo mkubwa, na naomba tujipigie makofi sote kwa uzalendo. Mwenyekiti, mimi nimebahatika katika ile hotuba aliyozungumza mkuu wa mkoa, nimebahatika kusoma ndani ya taifa hili, lakini nimebahatika pia kusoma nje ya nchi. Sasa nilikuwa natembea na kipimo, hakikuwa tu cha kile cha kibiolojia kile litmus test, lakini nilikuwa natembea na kipimo. Kila nchi ninapofika, kwanza nilikuwa napima, je, ile nchi nitaenda wananchi wake wana uzalendo ama? Sasa nilipofika nchini China kwa ajili ya masomo, nilikutana na dereva teksi, nikamuuliza yafuatayo. Nilitamani mwenye naibu wa taasisi awepo, maana angenielewa, maana naye alipita China. Lakini niliuliza hivi, nishi huwa chungoma? Nilimuuliza, akanijibu shide chungo shishie shangzulishie chiju tifan. Je, yupo anaweza kutafsiri? Hakuna. Yupo? Angekuwepo makamo aliyekaimu chuo hichi, basi angetafsiri, maana amepita huko. Kiufupi nilimuuliza dereva wa teksi kwamba je, unaipenda China, unaipenda taifa lako? Ile ndio ile neno alilosema chungoma. Akanijibu, uzalendo unamaanisha kujitoa kwa ajili ya mahali fulani Na mfumo fulani na maisha fulani ambao mtu unaamini kuwa ni bora. Ndugu zangu, naendelea na nukta ya pili sasa. Wapi tulipotoka? Ni dhahiri shahiri wakati wa koloni mtu ulikuwa unapimwa uzalendo kwa kuangaliwa ule utayari wako wa kujitoa dhidi ya mapambano ya uhuru pamoja na mapinduzi ya nchi yako. Vijana na wazee wakisema hapana, hii ni nchi yetu, haiwezekani tutawaliwe na tusiwe na uhuru wa kifikra, uhuru wa kuishi kwa amani na utulivu, uhuru wa kisiasa na uhuru wa kiuchumi. Mzee wetu Nelson Mandela, mwana mapinduzi wa South Africa, aliwahi kusema, naomba nimnukuu, ili binadamu ukamilike kuwa mwanadamu ni lazima ujitegemee, na ili nchi ikamilike kuwa nchi ni lazima ijitegemee. Ijitegemee kwenye nyanja zipi? Nyanja ya kiutawala, kama sisi Zanzibar tunajitegemea kwenye masuala ya kiutawala. Nyanja ya kiuchumi, tunaona awamu ya 8 inaposonga mbele katika kukuza uchumi wa taifa letu, lakini pia katika nyanja ya kifikra. Na nyanja ya kifikra ndiyo haya yanitukuza sisi ama nyinyi mliokuwepo vyuoni. Leo huwezi kuwa na nchi yenye maendeleo kama kuna watu wenye fikra za kimaendeleo. Mzee Abeid Amani Karume aliwahi kusema katika hotuba yake moja, Karume alisema jambo la pili, nchi imarishwe ukulima. Lakini alisema jambo la tatu, nchi imarishwe kazi za mikono, za mafaktori, kila namna. Na leo sote humu ndani ni wanufaika wa haya aliyoyasema Mzee Karume wakati akifungua taasisi hii mwaka 1966. Sote ndio tunaona yale matunda ya mapinduzi. Ndugu zangu, ni lazima tufike sehemu tuambizane ukweli kuwa nchi hii tunaiona leo haikuwa rahisi tu kufikia maendeleo haya yaliyepo, bali imejengwa kwa jasho la wakulima na wakwezi wazalendo, wakiwemo viongozi na wananchi wa kawaida, kwa kupigania uhuru, kwa kutaka kujitawala, pamoja na baadaye kuelekea kwenye uhuru wa kiuchumi. Leo tuna kila sababu ya kupongeza uongozi wa serikali yetu ya awamu ya 8 chini ya jemedari wetu, rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuyasimamia mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 kwa vitendo. Tupigeni makofi. Sasa swali linakuja hapa. Je, sasa hivi humu ndani nikisema kila aliyokuwa mzalendo anyoshe mkono, wangapi atanyosha mkono? Nyote mtanyosha. Je, nikisema ni hapo hapo uliponyosha mkono, je, wewe unasema ni mzalendo, nini umelifanyia taifa lako? Utakuwa unajibu ndio. Nikisema je, unaweza kututajia tunu za taifa hili kama mzalendo, pia utajibu? Kwa hiyo sote ni wazalendo, sawa? Je, nikiuliza swali la mwisho, unazijua haki zako za kikatiba na wajibu wako wa kikatiba? Eh? Haki na wajibu ni watoto pacha, si ndio?